Daily Dose ya SamMisago TV, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia, na inaanzishwa uzuri kabisa na DSTV ambao hawa wanakuambia tia kitu upate vitu, pamoja na MBet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa. Tunaendelea kukuletea ile series ya maisha ya Ommy Dimpoz. Tunaambiwa kwamba amesafiri, yuko Marekani kwa ajili ya ile safari ya NBA. Alipata mwaliko maalum kwa ajili ya kwenda kuzishuhudia hizo fainali za NBA kwa mwaka 2020. Kule bana Ommy Dimpoz tumekusanua hapa, amekutana na washikaji kibao, LeBron James, Quavo Huncho, mshikaji kutokea Migos na washikaji wengine wengi. Sasa ambacho kimetokea kwenye maisha ya Ommy Dimpoz mpaka kinasababisha nikusogezee hii story ni ambacho amekutana nacho pia kule. Unajua unapoenda nchi za wenzetu lugha ambayo inatumika ni lugha ya kule ambapo umefika. So Kingereza kimekuwa ni kingi sana kuliko Kiswahili Marekani kwa Ommy Dimpoz, na hii imeonekana kumletea changamoto kidogo msanii wetu huyo hapa. So ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, amepost video clip fupi ikimuonyesha akiwa kwenye interview akiwa anasubiri rapper maarufu sana Common kuweza kumaliza kuhojiwa ili na yeye pia aweze kuingia kwenye hiyo interview. So Ommy Dimpoz alikuwa pembeni ya Common akisubiri amalize kufanyiwa interview yake na yeye aweze kuingia. Na kama ambavyo unafahamu lugha ambayo inatumika pale ni lugha ya Kingereza. So Ommy Dimpoz alipost ile video clip fupi na akaisindikiza na caption, sasa nikaambiwa natakiwa kuhojiwa baada ya Common. Yaani jana ndo nilijua kwa nini Shilole kaamua kuuza wali. Yaani nilikuwa mpole kama nasubiri pepa la nekta. Kwanza hilo yai la bwana Kipara kama ugomvi. So mshikaji alikuwa akitema yai lake fresh sana. Unajua ile ni lugha ya kule kwao na wameshazoea vitu vile pale. Sisi kibongo bongo bana tumezoea kuongea Kiswahili na kile Kingereza cha darasani, yes, no, that, this. So Ommy Dimpoz ameonekana kuipitia hii changamoto kubwa na ameshare pia na sisi, na kuna la kujifunza pia hapa kutokea kwenye hiki ambacho amekiandika Ommy Dimpoz. Yeye amepresent kama utani, lakini kuna kikubwa cha kujifunza hapa. Lugha imemletea shida kidogo. Si hivyo tu, nimebahatika pia kuingia kwenye live ambayo alikuwepo Ommy Dimpoz kupitia Instagram yake muda sio mrefu, amelizungumzia pia hilo swala. Kingereza kidogo kimemletea shida, unajua kwenye kujieleza na vitu vingine kama hivyo. So ameamua pia kumtolea mfano Shilole, mdada ambaye alikuwa mara nyingi sana anapokea negative comments pale ambapo anaongea Kingereza, kwani amekuwa na broken fulani hivi kubwa sana, lakini Shilole amekuwa hajali, kwani amekuwa akiendelea pia kuongea Kingereza ili kujitahidi kuimprove Kingereza chake pia kiwe kizuri. So Ommy Dimpoz ameamua kumtumia Shilole kama mfano, lakini kuna wasanii wengi pia wengine kibao ambao kwenye sehemu tofauti tofauti kama hizi wamekuwa wakipokea comments mbaya mara baada ya kuzungumza Kingereza na kwenda nje ya point. So ungependa kuishuhudia pia interview ya Kingereza ya msanii gani? Nidondoshee comment yako hapo, lakini chukua time yako fupi kuweza kuangalia hicho ambacho ameshare na sisi Ommy Dimpoz, alafu pia acha comment yako. Nimekusanua hapa kwenye Daily Dose ya SamMisago TV, lakini inaonyesha uzuri kabisa na DSTV ambao sasa hivi DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Ukiwa na DSTV sasa hivi unaweza kujiunga na kifurushi chako na ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Hiyo ni kutokea DSTV pekee. Jiunge sasa hivi na kifurushi cha bomba kwa shilingi 19,000 upelekwe kwenye kifurushi cha family kwa shilingi 29,000. Ni 19,000 yako ile ile ndio inakufanya unaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Ukijiunga na kifurushi cha family kwa shilingi 29,000 unapelekwa kifurushi cha juu zaidi. Ni kutokea DSTV pekee ndio ambao wanakuambia tia kitu upate vitu. MBet pia tuko nao